Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'malu saliha, fanyeni matendo mema, fanyeni amali njema, fanyeni mambo ambayo yanamridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi ula. Fa inna dunya daru amalin, hakika hii dunia ambayo tupo ndani yake ni sehemu ya kufanya amali, ni sehemu ya kufanya ibada, ni sehemu ya kufanya mambo mazuri mbalimbali. Wal akhirata daru jazain, na akhira ambayo inatusubiria ikhwata al-iman ni sehemu ya malipo, ni sehemu ya kwenda kulipwa na Allah jalla fi ula. Faman amila khairan wajadahu, yule ambaye atakuwa ana sifa ya kuyafanya yale ya kheri, yule ambaye atakuwa ana sifa ya kuyafanya yale mazuri ambayo ya kumridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi ula, wajadahu, atakwenda kuyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman amila sharra, na yule ambaye kwamba atakuwa mwenye sifa ya kufanya mambo ya shari, kazi yake ni kufanya mambo maovu, mambo ambayo ni ya kumuudhi na kumkasirisha Allah jalla fi ula, wajadahu, vile vile atakwenda kuyapata malipo yake amama Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wawajadu ma amilu hadira, na watapata wanadamu siku ya Kiyama kutokamana na yale ambayo wameyafanya hapa duniani, yawe ni ya kheri, yawe ni ya shari, watakwenda kuyapata mbele ya Allah mambo yale yamewekwa mbele yao. Ikiwa kama ulifanya mambo ya kheri katika huu ulimwengu, basi ile kheri yako utakwenda kuletewa amama Allah. Allah atakwambia ile kheri ambayo uliifanya duniani ndiyo hii hapa, na malipo yake yatakuwa kadha wa kadha. Na yule ambaye aliyafanya mambo maovu, aliyafanya mambo ambayo ni ya kumuudhi Allah jalla fi ula, siku ya Kiyama vile vile atakwenda kuzipata zile amali zake amewekewa mbele yake na Allah jalla fi ula. Kisha Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa kulingana na yale matendo maovu ambayo kwamba aliyoyafanya katika hii dunia. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatokudhulumu Mola wako mlezi kwa jambo lolote. Kama uliyafanya ya kheri, Allah atakutendea uadilifu, Allah atakufanyia usawa, atakulipa kulingana na ile kheri ambayo kwamba ulioifanya hapa duniani. Na kama uliyafanya maovu, na kama uliyafanya mabaya, mambo ya shari yanayomuudhi Allah jalla fi ula, pia Allah jalla fi ula hatokudhulumu, atakwenda kukulipa malipo yako mabaya mbele yake Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratul Kahfi aya nambari 49.